Mtazamaji, na kwingineko ni kwamba watoto zaidi kutoka familia zisizojiweza na wanaonusuriwa kutokana na dhulma watanufaika na ufadhili wa wakfu wa Tom and Sherry uliozinduliwa rasmi.
Na miongoni mwa wanaolengwa ni wasichana wanaookolewa kutoka ndoa za mapema na wanaotoroka tohara.
Na uzinduzi wa wakfu huu ulifanyika eneo la Mukurwe-Ini, kaunti ya Nyeri. Pia umeongoza ufadhili wa zaidi ya wanafunzi 100 kama Kamau Mwangi kumradhi anavyoarifu.
Kuzinduliwa kwa wakfu wa Tom and Sherry kumeleta matumaini zaidi kwa watoto ambao wanatoka familia zisizojiweza, wale ambao wanaokolewa ndoa za mapema na zaidi watoto wa kike wanaoshinikizwa tohara, kwani ufadhili zaidi wa masomo utaweza kufika kwenye shule ya Mary Immaculate ambacho ni kituo cha kuwaokoa watoto hawa na ambacho kimekuwa kikifadhiliwa na wawili hawa kama watu binafsi.
We are also looking at for those who sometimes their families that are suffering like terminal illnesses like cancer, where at times the family really goes down and then after some time they're able to carry on with the affording the school fees.
This is our humble prayer faith in Jesus' name. Amen. I would want us to share the word of God from 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 7.
So we're hoping that such kind of kids will be able to get partial scholarships for the time the family is really in need.
And I would want to give the title of this sermon.
Shule za Kihate na Mary Immaculate na ambazo zimekuwa zikipata ufadhili kutoka kwa Tom na Sherry zikitarajiwa kuongeza idadi ya wanafunzi wanaotoka pembe tofauti za taifa la Kenya.
As resources, we are stewards of the time, the talent that you've given unto us, and you require of us to share them with others.
The money we donate all goes to the cause. And that makes it easy for us in Australia to be able to go and ask our friends to contribute, because they know the money will go.
You require of us, oh God, to share them with those who are less privileged, dear living Father. We thank you because of our brother and our sister, Tom and Sherry, who have partnered with
Wakenya pia wakiombwa kuwa wakarimu kuwasaidia Wakenya waliojitolea kusaidia watoto wanaokumbwa na changamoto tofauti, kwani watarejea kulikuza taifa baada ya masomo.
Kwanza wale watoto wataweza kujengewa mabweni, sehemu nzuri ambao wataweza kuishi, hata kama watakuwa shule zikiwa zimefungwa wanaweza kuwa wanaishi pale.
you giving yourself fully to the Lord, such that you understand that whatever you have belongs to Him.
Vile vile katika sehemu ya kukula watakuwa wanakula vizuri, watapata lishe bora.
And so when we ask of it,
Just looking at these young people is the reward that I cannot begin to describe. I know that all of these young people, not just Yael, but all of them, will go on to be great people in Kenya.
Kando na shule ya Mary Immaculate itakayopata ufadhili zaidi, jamii inayoishi eneo lililoko shule hii pia inatarajiwa kunufaika. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka Mukurwe-Ini, kaunti ya Nyeri.